Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, kwa mara nyingine tena Mange Kimambi awashiwa moto huko Instagram na Lulu Elizabeth Michael baada ya Mange Kimambi sasa kumwingilia Lulu na kuandika ujumbe kwenye Insta story yake. Bana, Lulu hamua kutokukaa kimya na kuamua sasa hivi kumjibu Mange Kimambi. Naonekana bwana Lulu kama maji yamefika shingoni, ameshindwa kuvumilia kwa sababu kama jinsi tunavyojua Mange Kimambi ni mtu ambaye anapenda sana kuchokonoa watu, hasa wasanii, anapenda sana kuwazungumzia. Kwa hiyo inaonekana kwamba Lulu hili jambo sasa hivi limemfika kooni na ameshindwa kuvumilia. Ameamua bora hampe Mange ya kwake ya moyoni kwamba Mange bwana haachi kufuatilia Lulu. Elizabeth Michael ameongea kwamba Mange haachi kumfuatilia. Kwanza yeye sasa hivi ameshazeeka, hayo mambo yaachie watoto, mambo ya kukaa mtandaoni na kufuatilia mambo ya watu, maisha ya watu. Yeye umri wake umeshasogea, afanye mambo yake, akae chini na asome vitabu vya Mungu kwa sababu yeye kwa sasa hivi ni mtu mzima na si msichana tena na wala si mtoto. Akae chini na kusoma vitabu vya Mungu na hamrudie Mungu ili atakapoenda huko mbinguni ili hasipate adhabu nyingi kwa sababu ni mtu ambaye ana dhambi nyingi sana. Elizabeth Michael maneno yake anaongea kwamba akisema Mange ana dhambi nyingi sana kwa sababu ni mtu ambaye ameshagombanisha watu wengi, anasema watu wengi vibaya, anaongea maneno ya uongo, kitu ambacho Mwenyezi Mungu hapendi. Unapoongea uongo, kitu ambacho Mungu hakifurahishi. Mange anasifika na anaongoza kwa dhambi ya uongo, kwa dhambi ya kuongea maneno ambayo hayapo, kwa dhambi ya kugombanisha watu. Elizabeth Michael baada ya kuona mambo yamefika shingoni, mambo yamemkaba sasa, ameshindwa kuvumilia kwa sababu Mange Kimambi kama mnavyojua kuna kipindi alimwingilia sana Lulu, kipindi hapo Lulu alikuwa na ugomvi na mume wake. Mange aliingilia huo ugomvi au hiyo ndoa yao, kuna maneno aliandika, lakini Lulu alimpotezea. Lakini safari hii Lulu inaonekana kwamba ameshindwa kuvumilia, ameamua bora hampe ya kwake kwamba Mange sasa hivi anatakiwa afanye mambo yake. Yeye sasa ameshakuwa mtu mzima, afuatilie maisha yake, aangalie watoto wake na afanye maisha yake mengine. Kwa sasa hivi yeye ni bibi na si msichana tena wala si mtoto. Hayo mambo anayofanya wala hayaendani nayo, anajizalisha tu na kushushia heshima yake. Hayo ni maneno ya Lulu, maneno ya Elizabeth Michael hayo akiongea akimpa Mange Kimambi ukweli wake kwamba aache kumfuatilia yeye na maisha yake hayamuhusu, kwa sababu Lulu anasema kwamba yeye anaishi anapotaka yeye, haishi kwa sababu fulani anataka, kwa sababu fulani ananiona, labda nikifanya kitu fulani fulani ananisema. Kwa hiyo yeye hawezi kuishi kwa sababu eti nikifanya kitu fulani Mange Kimambi akiona hatanisema. Na pia Elizabeth Michael akasema kwamba hamuogopi Mange Kimambi na wala hajali kuhusu Mange Kimambi kwa sababu hamlishi, hamvishi, hamfanyi yeye akaishi, kwa sababu yeye hata kama maneno anayoongea kwenye Insta story yake, yeye hakuna kwake kinachobadilika, kwa sababu hataongea, watu wataona, watu watasoma, watu wataongea na baadaye ataisha na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo kwamba ametuma ujumbe kwa Mange Kimambi kwamba akimwambia Mange Kimambi afanye mambo yake, yeye ni mzee sasa hivi, kwa hiyo anatakiwa akae chini amrudie Mungu kwa sababu ana dhambi nyingi sana za uongo, ana dhambi nyingi sana za kugombanisha watu, na haache kukaa chini kufuatilia vijana au kufuatilia mambo ya watu ambayo hayamuhusu. Yeye ana watoto wake wa kike, akae chini aongee na watoto wake, afundishe jinsi kuhusu maisha, na si kukaa chini kuchukua simu yake kuingia Instagram na kuanza kusema watu, kitu ambacho hakipendezi na naishushia heshima, kwa sababu wewe sasa hivi si mtoto na wala si msichana, sasa hivi ni mtu mzima anaelekea kuwa bibi. Kwa hiyo afanye mambo yake. Eh bwana, hayo ndio maneno ya Elizabeth Michael. Elizabeth Michael baada ya Mange Kimambi kumuingilia tena kwa mara nyingine kwenye hanga zake. Elizabeth Michael bwana, safari hii ameshindwa kuvumilia na akaamua bora hampe Mange Kimambi ya kwake. Elizabeth Michael bwana, kama mnavyojua Elizabeth Michael ni mtu ambaye mpole sana, hapendi kuongea. Kwa hiyo inaonekana kwamba safari hii ameshindwa kuvumilia, kwamba inaonekana Elizabeth Michael sasa safari hii mambo yamefika kohoni, kwa hiyo ameshindwa kuvumilia. Na kama jinsi tunavyojua Elizabeth Michael ni mtu ambaye hapendi kugombana na watu, ni mtu ambaye mambo yake anafanya chini chini, mtu ambaye mambo yake anafanya kimya kimya. Lakini kuna mpaka amefika hatua na yeye kwenye Insta story yake akaandika ujumbe ambao wa kumjibu Mange, na maana ameshindwa kuvumilia na hicho kitu kwamba kimemkwaza na kimemkera, ndio maana ameamua bora haongee. Eh bwana, Mange Kimambi bwana, hayo ndio ya kwake aliyopewa, na imani Mange Kimambi atakuwa ameyaona, kwa sababu kama jinsi tunavyojua Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye anapenda sana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mange Kimambi ujumbe wake nadhani atakuwa ameupata, kwa sababu Kama jinsi tunavyojua Mange Kimambi ni mtu ambaye hakubali kushindwa. Kwa hiyo Watu bwana wamekaa wanasubiri majibu ya Mange Kimambi baada ya Elizabeth Michael kumpa Mange Kimambi. Kwa wale wambea wote wa Instagram, wambea wa YouTube wanakaa sasa, msubiri jibu la Mange Kimambi ambalo hataka kumjibu Elizabeth Michael baada ya Elizabeth Michael kumuita bibi, baada ya Elizabeth Michael kumuita kwamba kumuita mtu ambaye Mange Kimambi ameshazeeka, hakae chini na asome kitabu, amrudie Mwenyezi Mungu, hatubu dhambi zake, kwa sababu ana dhambi nyingi sana za uongo, ana dhambi nyingi sana za kutumanisha watu. Kwa hiyo tusubiri majibu haya kutoka kwa Mange Kimambi baada ya kuitwa bibi. Hii hapa ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na comment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.